Wasalimu popote mnatupokea kwa muda kama na huu, watazamaji tunawakaribisha kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari za hii tarehe 4 Januari 2022. Kumesherekewa hii tarehe 4 sikukuu ya wafia nchi. Hiyo ni kutokana na mambo ya mauaji yaliyotokana hapa Kinshasa, wakati ambapo wakongomani walikuwa wakitafuta uhuru wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Hapa mjini Bukavu, liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini makamu ameonekana akiweka maua kunako munara unaoitwa wa Martira ama wafia nchi unaopatikana Palaboto mtaani Ibanda. Natasha Mingo Andrea atakuwa na mengi ya kutusumulia kuhusu historia ya sikukuu hii.
Kutokana na matokeo mengi ya hadithi hii, mnamo Januari 4, 1959, kufuatia mchanganyiko wa mazingira ambayo yalileta pamoja katika eneo moja, na kwa taarifa fupi, kutoridhika kwa mkutano ambao waandaaji wake walikuwa wakijaribu kughairi tamaa za umati wa watu, watazamaji wakitoka nje ya uwanja wa mpira ambao si mbali na eneo hilo, uporaji wa maduka mengi na uharibishaji wa vitu mbalimbali. Wanaharakati ambao hawakufurahishwa na jaribio la kufuta mkutano huu na ukandamizaji wa kikatili ambao polisi walikuwa tayari wakifanya kunyamazisha msisimko mkubwa unaohusishwa na mkutano huo siku hiyo. Hadithi hii inatuambia kwamba chama cha kisiasa cha Kasavubu ambacho kilikuwa kikipanga mkutano siku hiyo kwenye sehemu hiyo, lengo lao lilikuwa kutokuachwa nyuma katika umaarufu na chama cha Patrice Emery Lumumba ambaye aliandaa mkutano uliofuatwa sana wiki moja kabla. Siku ya mkutano, Kasavubu na familia yake wanaamua kughairi ili wasibebe jukumu hilo. Ikiwa kulikuwa na fujo yoyote, ingezingatiwa kwamba madai ya ukombozi yalikuwa ya mara kwa mara katika kipindi hiki na kwamba walowezi wa Ubelgiji walikuwa wameonyesha Kasavubu watazamaji wa mkutano huo. Maelfu kadhaa tayari wapo walikataa kughairiwa. Anaanza kukasirika, kuvunja na kuwawinda walowezi. Polisi watapambana vikali na matukio hayo. Hali hii ikaambatana na uwasili katika eneo hilo hilo na watu elfu kadhaa ambao walikuwa wakitoka kwenye uwanja wa Tata Raphaël baada ya mechi ya mpira wa miguu. Machafuko, uharibifu na ukandamizaji ukaongezeka. Takwimu za matukio haya hazijajulikana kamwe, lakini makadirio yaonyesha watu wasiopungua 100 waliokufa. Madai ya Wakongomani hayatotulizwa tena hadi pale ambapo uhuru ulipatikana mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1916.
Wanapolisi wa taifa watatu wameuawa na warugaruga wenye kushikilia silaha wakiwa hapo Pafizi jimboni Kivu ya Kusini ndani ya lokalite ya Milimba serter ya Nganja tukiwa tarafani Fizi. Wanapolisi hawa wameuawa, ilikuwa ni Jumapili iliyopita.
Kwa mujibu wa jumuiya ya kirahia ya Fizi inayotoa taarifa hizi, watu hao waliuawa na wanamgambo ambao bado hawajatambuliwa, ambao mara moja walielekea msituni baada ya uhalifu wao. Walichukua silaha za askari polisi. Mutu Kitandala anaashiria kwamba wanamgambo hao walishambulia wadhifa wa maafisa wa polisi walioko Milimba katika kikundi cha Basikasilu na ubainisha kuwa kulikuwa na polisi watatu waliokufa upande wa polisi na wengine 4 kujeruhiwa kwa risasi. Hakuna uingiliaji kati ya jeshi la taifa uliokuwa na ufanisi, kwani ni eneo la mbali sana katika nyanda za juu. Habari hii inathibitishwa na polisi wa taifa wa Kongo ambao wanaonesha na kuongeza kuwa mbali na idadi ya watu 3 waliofariki, watu wengine 3 walionekana kujeruhiwa vikali na silaha 8 kuchukuliwa.
Muungano Tujenge Kwetu imetoa ubao ya watu waliofariki kwa kufyatuliwa risasi na namna zingine humu jimboni Kivu ya Kusini siku hizi zilizopita. Kisa cha hapa karibuni ni mili mbili zisizokuwa na uhai ambazo zisizojulikana zimekutwa ndani ya shamba inayopatikana ndani ya kijiji cha Nyamakoma ndani ya group Mabugeo Bugore Tarafani Kabare ni hii tarehe 4 Januari 2021. Watu hawa waliofariki wametoa huzuni sana kwa wakazi wa eneo hiyo, na kwa ajili ya hiyo wanaendelea kuomba wakuu viongozi waweze kujihusisha ili kupiganisha usalama mdogo unaoripotiwa eneo hiyo ya Bugore kila itwayo leo. Moja kati ya wanamemba wa muungano huo amejulisha ya kuwa wakaaji wa Kabare wanakuwa sasa katika wasiwasi kubwa kutokana na hali hii ya usalama mdogo inayoripotiwa kila itwayo leo eneo hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini. David Chikuru katika masemi haya yaliyochukuliwa na radio na television Ngoma ya Kivu.
Tujenge kwetu. Nashutumu mambo ya usalama mdogo ambayo inajitokeza mnamo mtaa wa Kabare huko mnamo grupema ya Bugore, ambako watu wawili waliweza kukutwa kabisa kiwa ndani ya mwili kuoza, ambao waliweza kuuawa na watu ambao wasiojulikana kupatikana huko Nyamakana leo. Kisa cha mauaji hao haijulikani bado, na tuseme kama pia Safari Mundundu ambaye ameweza kupelekwa naye mahali pasipojulikana na watu ambao leo wanaita kwenye kwa simu na wakiomba pesa. Ndio kusema ya kwamba tunasema kwa mwaka huu viongozi ambao wanahusika na usalama tunawaomba waweze kutafuta amani ya watu, waweze kutafuta usalama ya watu pamoja na mali yao, sababu haiwezi kusikilikana kati watu wanauawa kama nyama. Tunaomba wakaaji wa mtaa wa Kabare wote kusimama kama watu wa mmoja kuweza kupiganisha usalama mdogo ambao inajitokeza kwa mwanzo ya mwaka hii.
Vingi vya kuweza kunyeshwa kwa mvua vimeripotiwa ndani ya kijiji cha Buhozi tukiwa ndani ya tarafa la Kabare, na hii imepelekea nyumba tano kuweza kubomolewa na shamba za wakaaji kuweza kuharibika kiasi. Ndivyo tumetolewa habari hii na watu wanaopatikana eneo hiyo Pamudusa ambao waliweza kuzungumza na radio na television Ngoma ya Kivu. Renata Sorere katika maelezo haya.
Nyumbani kupelekwa mimea nyingi za shambani kupelekwa na maji ya mvua, ndiyo ilikuwa hali ya kijiji Buhozi Pamudusa baada ya mvua kali kunyesha. Pia kutokana na kuzibwa kwa muto Nyachiderwa ilipelekea udongo kuangukia ndani ya mifereji kwenye barabara nambari 5. Shirika la raia linahuzunishwa na hali hiyo inayotia hatarini maisha ya wakaaji na kualika kila mtu kufanya jitihada ili kuleta suluhisho kwa shida zinazokumba wakaaji wa eneo hiyo, zaidi ya kuleta suluhisho kwa shida zilizotokana na kuzibwa kwa muto Nyachiderwa. Justin Bahati, president wa shirika la raia la Mudusa, kwa maelezo ifuatayo.
Rivière hiyo ambayo inafungana sana, hali maji ambayo inapaswa kupita mu rivière inaanza déborder mpaka kuingia mnyumba za watu. Ndio kwa maana tunawaambia mkuu wa territoire ya Kabare na viongozi kunamo province afanye nguvu yote kwa ajili ya kuinterpeller watu ambao walitupa budongo mnamo rivière hiyo, angalie kisi wanaweza wainterpeller kwa ajili ya kuréparer ma préjudice causés. Vila tunaomba tena viongozi wa nchi waangalie kisi wanaweza impliquer juu ya kufanya curage ya hiyo mtoni, kwani hiyo mtoni hiyo inaharibisha mazingira sana mnamo muji hiyo.
Tufahamishe ya kuwa shirika la raia la mahali linaalika kutoa msaada wao pamoja na waanga ili kuleta suluhisho kwa shida zinazokumba wakaaji wa eneo hiyo kama hakuna atakayejihusisha.
Shirika la raia Pakasha na wanamemba wamoja wakaaji wa eneo hiyo wanasema kuchukizwa na mambo yanayosemeka kila itwayo leo dhidi yake Evariste na Megame Taitunda ambaye alikuwa kiongozi wa mtaa wa Ibanda kwa siku zilizopita. Wamejulisha ya kuwa kila yule anayejihusisha na kuweza kuchafua jina lake Evariste Taitunda na Megabe anastahili kuweza kuadhibiwa na sheria ya nchi. Wamejulisha hii tarehe 4 Januari 2022. Tuwasikilize.
Kibarua tuliandika ni kuhusu mambo ambayo inaendelea napitikana ku commune ya Ibanda, ambamo ndugu yetu Evariste Namegabe Ntaitunda anaendelea kuchafuliwa, ingawa viongozi wa ngazi za juu wameshatatua mambo ambayo ilikuwa inapitikana ku commune ya Ibanda. Kwa hiyo tunalomba ba autorité en province kumatérialiser décision ya ministre national wa intérieur Paske alikuwa amesha trancher ile litige.
Mtazamaji mpenzi, ni huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Shukrani zote ziwarudilie popote mnakuwa mtupokea kwa muda kama na huu. Tunawatakia mwanzo mwema wa mwaka wa 2022. Kwaherini.